الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rajab mwaka 1441, katika darsa ambayo kawaida huwa ni tauhid, lakini kwa dharura ya kufahamu masala tutakayozungumzia tumeonelea tusitishe darsa mpaka tutakapomaliza kile ambacho tutakizungumzia. Tutasoma risala ya Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, ambayo ameiandika kwa munasaba wa maradhi haya yaliyoenea katika ulimwengu mzima, akaita ashru wasaya lilwiqayati min alwaba, nyasia 10, na kila wasia aliyohusia hapa una dalili katika Qur'an na Sunna kumuhifadhi Muislamu kutokamana na alwaba. Alwaba huwa almaradhu almutafashi, maradhi yenye kuenea yanawasibu wengi katika watu. Sasa hapa ametaja nyasia 10 ambazo lau kama Muislamu atashikamana na nyasia hizi biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya kumuhifadhi yeye kutokamana na jambo hili ambalo limeogopesha wengi katika watu. قال حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يجيب المضطر إذا دعاه ويغيث الملهوف إذا ناداه ويكشف السوء ويفرج الكربات. Na utangulizi kama huu huitwa bara'atul istihlal, bimaana haya maneno ya kujulisha ni kipi atakachokizungumzia katika risala hii. Alhamdulillah yujibu almuttarra idha daa, sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yujibu almuttarra idha daa, humuitikia yule mhitaji aliye katika matatizo mengi anapomuomba. Na hii ni katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su wa yughithu almalhufa idha nadah, yule ambaye amepatwa na majanga na mambo mazito anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala humsaidia katika matatizo aliyokuwa nayo. Wayakshifu su, ni mwenye kuondoa madhara. Wayufarriju alkurbat, majanga mazito Allah huyaletea faraja akayaondoa.
La tahya alqulub illa bidhikrihi, nyoyo haziwezi kuwa hai isipokuwa kwa kumtaja yeye. Wala yaqa'u amrun illa biidhnihi, na hakuna jambo linalotokea katika huu ulimwengu isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Leo haya mnayoyaona kwa kweli katika huu ulimwengu hayakutokea isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatakhallasu min makruh wala yutakhallasu min makruhin illa birahmatihi, na hakuna anayeweza kujinasua kutokamana na jambo linalomuudhi na jambo linalomdhuru isipokuwa kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuhfadhu shay'un illa bikalaatihi, na hakuna kitakachohifadhiwa isipokuwa kwa hifadhi yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudraku ma'mulun illa bitaysirihi, wala mtu hawezi kudiriki kile anachokitarajia isipokuwa kwa kufanyiwa wepesi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tunalu sa'adatun illa bita'atihi, na mtu hawezi kuipata saada na furaha katika maisha haya dunia na kesho akhira isipokuwa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu rabbul alamin wa ilahul awwalin wal akhirin wa qayyumus samawati wal ardhin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث بالكتاب المبين والصراط القويم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فهذه وصايا نافعة أذكر بها بمناسبة مخاوف الناس في هذه الأيام من الوباء المسمى كورونا. Asema hizi ni nyasia zilizo na manufaa ndani yake, na wakumbusha nayo au nawakumbusha kwa nyasia hizi watu kwa munasaba wa hofu ya wengi katika watu katika masiku haya kutokamana na maradhi haya yaliyoenea katika kila nchi yanayojulikana kama corona. Nasallallahu azza wa jalla an yarfa anna wa 'anil muslimina aina ma kanu kulla dhurrin wa bala, wa an yakshifa 'anna ash-shiddata wal-la'wa, wa an yahfazana ajma'ina bima yahfazu bihi 'ibadahu as-salihin, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi, amin. Wasia wa kwanza ambao amehusia, ma yuqalu qabla nuzul albala, kile kinachompasa Muislamu kukisema kabla ya kumshukia yeye balaa na mtihani. Bimaana hii itakuwa ni wiqaya, kizuizi kinachomzuia mtu kutokamana na maradhi kama haya. عن عثمان ابن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات لم تصبه Faj'atu bala'in hatta yusbiha, ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. والحديث رواه أبو داود وغيره. Kiujumla kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuna fadhila kubwa sana, na ni kitendo ambacho humkaribisha mja kwa Allah na kumuhifadhi kutokamana na shaitan na kutokamana na kila aina ya balaa. في هذا الحديث يخبر الرسول صلى الله عليه وسلم أن من قال بسم الله أي ألتجئ وأعتصم بالله. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote anayesema bismillah, bimaana naegemea na kutaka hifadhi na ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la yadhurru ma'a ismihi ay ma'a dhikri ismihi al'azim i'tiqadan wa imanan bidhalika, yule ambaye anapotajwa jina lake tukufu pamoja na mtu kuwa na itikadi na iman, la yadhurru ma'a ismihi, hakuna chochote kinachoweza kumdhuru mja anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, shay'un fil ardi min almakruhat walmu'dhiyat, katika vile vitu vinavyoudhi, wala fi samai min albalaya nazilat, wala kutoka mbinguni katika balaya zinazoshuka. Hakuna chochote katika hivyo kinachoweza kumdhuru mja maadamu ameshikamana na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'ul alim, ay sami'un likulli shay'in wa alimun bikulli shay, ni mwenye kusikia kila kitu na ni mjuzi wa kila kitu. Kisha akasema thalatha marat, mwenye kuileta hii dhikr mara tatu, ay yaqulu hadha ad-du'a thalatha marat, hii dua akaiomba mara tatu, lam tusibhu faj'atu bala'in, ay bala'in ya'ti baghtatan bila sabab, haitampata yeye balaa inayokuja ghafla bila sababu yoyote, hata yusbiha. Wadhālika idha qalaha bil-layl, akisema usiku mpaka asubuhi atahifadhiwa. Waman qalaha hina yusbihu, na yote atakayesema hii dhikr anapopambaukiwa na asubuhi, ay fi sabah baada tulu'i al-fajr, baada ya kupambauka alfajiri akasema hii dhikr thalatha marat, mara tatu, lam tusibhu faj'atu bala'in hatta yumsi, ay ila al-masa ba'da ghurub ash-shams, atabakia katika hali yake kama hii, hatopatwa na balaya zinazokuja ghafla mpaka asubuhi itakapopambauka. Kwa hivyo hii ni katika adhkar sabah wal masa ambazo lau kama Muislamu atashikamana na dhikri hii biidhnillahi ta'ala, itakuwa ni sababu ya kumuhifadhi yeye kutokamana na kila shari, si haya maradhi peke yake, bali kila shari. ثانيا الإكثار من قول لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Kila wakati na haswa katika nyakati hizi atakikana Muislamu akithirishe sana kuleta hii dhikr, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Qala Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala Asema katika kitabu chake, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Dhannun ni Yunus alayhi salatu wassalam, aliondoka kwa watu wake kwa kuwa walikataa da'wa ya tauhid aliyowafikishia, akakasirika akaondoka, na bado hajaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuondoka. Akapanda chombo cha bahari, yakajiri yale mnaoyafahamu nyote, mpaka akatupwa baharini. Alipotupwa akamezwa na hut, samaki mkubwa, sema mfano wa nyangumi, wengine wasema tewa. Almuhim, samaki mkubwa alimmiza, lakini Allah akampa wahi na ilham yule samaki asivunje chochote katika mifupa yake, wala asikate chochote katika nyama yake, ambakishe vile vile, ammize, ammize tu basi, kwa amri ya Allah akammiza. Namna samaki alivyokuwa mkubwa yule, ikawa ndani kule yuko, si kuwa amefinywa na yale matumbo, ni kama useme huko katika chumba hivi kidogo, uko ndani kule. Fanada fi dhulumat, akiwa katika kiza cha tumbo la yule samaki na kiza cha bahari, kiza cha usiku, kwa mfano kuwe na viza kama hivi vyote hivi, katika kile kiza akanadi na kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala sema hapo hapo fastajabna la, tukamuitikia maombi yake hapo hapo, wanajainahu minal gham, tukamuokoa kutokamana na gham na dhiki aliyokuwa nayo ile. Wakadhalika nunji almu'minin. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi 'inda qawlihi ta'ala wakadhalika nunji almu'minin, ay idha kanu fi ash-shada'id wada'awna munibina ilayhi, wanapokuwa waumini katika shida wakatuomba kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, munibina ilaina, wakatuomba huku wakiwa ni wenye kurejea kwetu sisi na kutubia. Wala siyama idha da'u bihadha ad-du'a fi hali al-bala. Ibn Kathir asema haswa haswa wakiiomba hii dua katika hali ya balaa na mitihani, Allah huwakubalia maombi yao hapo hapo. ثم أورد حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، كيش ابن كثير كتج حديث kutoka Mtume صلى الله عليه وسلم asema دعوة ذي النون إذ دعا بها وهو في بطن الحوت. دعاء يا يونس، ذي النون ni Yunus, alipoomba dua hii akiwa ndani ya tumbo la yule samaki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako, umetakasika, hakika mimi nilikuwa katika wale waliojidhulumu nafsi zao. Lam yad'u biha rajulun fi shay'in qattun illa istajaba Allahu lahu. Lam yad'u biha rajulun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu, hata omba mtu yoyote katika jambo lolote lake na dua hii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuitikia maombi yake. قال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في الفوائد، ابن القيم سيما فما دفعت شدائد الدنيا بمثل التوحيد.
Hajajihami mtu kutokamana na shida za kidunia kama anapojihami na tauhid. Walidhalika kana dua alkarb bitauhid, kwa sababu hiyo ikawa dua ya janga linalompata mja ni kwa kupitia tauhid. Wa da'watu dhinnun allati ma da'a biha makrubin illa faraja Allahu karbahu bitauhid. Na dua ya Dhinnun Yunus alayhi salam, ambayo hakuna yeyote aliye na mazito atamuomba Allah kwa dua kama hii isipokuwa Allah atampa faraja kutokamana na yale mazito yaliyompata. Na dua hii ni ya tauhid, ukitizama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha akasema fala yulqi fil kurabi al'idham illa ash-shirk, hakuna kinachowatia watu katika majanga makubwa isipokuwa ushirikina. Na nyinyi tazameni, angalia katika ulimwengu namna kufuru ilivyozidi na kukithiri, namna shirk ilivyozidi na kukithiri. Na wengi katika watu sema pengine fulani, pengine kadha, pengine kadha, lakini ukichunguza vizuri Allah subhanahu wa ta'ala sema dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Watu walipokhalifu Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea mitihani, na watakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atawaondolea zile balaa zilizowapata. Fala yulqi fil kurabi al'idham illa ash-shirk wala yunji minha illa at-tauhid, na hakuna kinachowaokoa watu kutokamana na majanga makubwa isipokuwa tauhid. Na hii yatusukuma sisi kuwaonya watu zaidi, hasa katika hali kama hii, kutokamana na maasi, na maasi ya makubwa kabisa ni shirk, na kuwalingania watu katika jambo kubwa kabisa ambao ni sababu ya kuwaokoa wao na majanga walionao, nalo nini? At-tauhid. Fahuwa mafza'u al-khaliqati wa malja'uha wa hisnuha wa ghiyathuha, wa billahi at-tawfiq. Hii tauhidi ndiyo makimbilio ya viumbe, kule wanakoegemea wakapata ngome ya kuwahifadhi, ndio wanapopatia msaada wao, lau kama wangelikuwa wajua. Wabillahi tawfiq. Kwa wasia wa kwanza ni kushikamana na dhikr bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Mara tatu unapopambaukiwa na asubuhi, na mara tatu unapoingiliwa na jioni. Biidhnillah itakuwa ni sababu ya kukuhifadhi wewe kutokamana na kila shari, na miongoni mwa hiyo shari ni haya maradhi yaliyoenea. Wasia wa pili, al-iktharu min qawli la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Huu ni wasia wa pili, kukithirisha kusema la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wasia wa tatu inshallah taala kuendelea tutakuja kuzungumzia katika vikao vitakavyokuja biidhnillah taala. Nasallallahu yahfadhna wa iyyakum min kulli su'in wa makruh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.